Halmashauri ya mji wa Bariadi imelazimika kutumia machinjio ya halmashauri ya wilaya ya Bariadi iliyopo kilomita 30 kutoka mjini Bariadi ili kuendelea kutoa huduma ya upatikanaji wa nyama kwa wananchi baada ya huduma hiyo kukosekana kwa siku 3. Huduma hiyo imekosekana kwa siku 3 kutokana na machinjio ya halmashauri ya mji wa Bariadi kufungwa, kama anavyotueleza Rema Evans.
Inaelezwa kuwa miundombinu mibovu isiyokidhi kanuni za usafi ndio sababu za kufungwa kwa machinjio hii. Azam TV imefika katika eneo la machinjio na kukuta hakuna shughuli za uchinjaji, badala yake kuna mafundi wanaoendelea na ukarabati.
Nyama imekuwa ni adimu, hatuioni kwa kuiona tu hapa, imekuwa ni adimu, yani tunakula mboga za majani tu. Serikali ikituboreshea vizuri machinjio haya, ulaji wa nyama utakuwa ni mzuri, kwa sababu hapa palikuwa pana uchafu fulani ambao ilikuwa inaonekana kwamba ulaji wa nyama haukwenda sawasawa na ilivyo kawaida.
Ina maana ng'ombe jana zimeswagwa zikapelekwa kule na vijana, kwa hiyo nyama imechinjwa leo, usafiri wa gari, nyama imeshuka hapa.
Hivi sasa wachinjaji kutoka Bariadi wamehamia katika eneo la Dutu ambalo ni eneo la halmashauri ya wilaya, nayo si machinjio ila ni eneo tu ambalo huwa linatumika kwa ajili ya uchinjaji. Nazungumza na msimamizi wa kituo hiki.
Sisi hapa tunachinjaga ng'ombe mmoja kwa wiki, tena ni ng'ombe mmoja tu.
Na sasa hivi
Hawa wamekuja sasa, kwa mfano leo wamechinja ng'ombe 10. Inaniathiri sana sana kwenye usafi.
Baada ya huduma ya nyama kuanza kupatikana, walaji wanaeleza adha walizozipata kwa siku hizi tatu.
Hivyo tulipata shida kwa hizo siku 3, lakini nashukuru Mungu.
Tulipata athari kwa baada ya siku 3 hatukuweza kupata huduma ya nyama kulingana machinjio yalikuwa mabovu, ndio yakalazimika yafungiwe.
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Bariadi anakiri kufungwa kwa machinjio ili kufanya ukarabati.
Lakini kwa sasa tunafanya ukarabati ili wakati tunasubiri ujenzi wa machinjio ya kisasa, hapa huduma ya nyama iweze kuendelea kutolewa katika hali ya ubora na usafi unaotakikana kwa mujibu wa kanuni za machinjio.